Inyanyagira mu miryango yose.
Wakati wameandika wakisema kuwa wakati maandiko itakuwa imetapanywa katika familia zote,
Imana niyo izareba ko umuburo gwageze kuri buri muntu.
Eti ndipo Mungu ataangalia kama onyo limefika katika moyo wa kila mtu.
Ehe, barongera baturega ko twahinduye izina ry'itorero.
Mara wakainuka wakitudanganyia kuwa sisi tumebadili jina la kanisa, Na hapo wakashindwa Mchana peupe mbele ya umati wa watu.
Nabwo turabatsinda. ku mugaragaro. Baturegaga Rero ko twahinduye izina ry'itorero, bavuga ngo twanze ubugoro, ngo twahinduye kwitwa abagorozi, ngo twitwa abivugurura, ngo kandi ivugurura ari umurimo.
Wakisema kuwa sisi eti tumekataa jina la kanisa, yaani kuwa watengenezaji, eti tukakubali kazi ya uisho, japokuwa uisho ni kazi.
Turabatsinda.
Hapo kwa kipengele hicho wakashindwa, tukawashinda.
Baturega ibibanza.
Mara wakaleta shida ya viwanja wakitushtaki sisi,
Tubibutsa amateka y'ibyatubaye.
Mara tukawakumbusha historia ya yale yaliyopitika kati yetu.
Baratsindwa.
Hapo nao wakashindwa. Amina.
Baturega banki Unguka.
Wakaleta benki Unguka Shtaki, hapo wakashindwa.
Baratsindwa. Baturega konte Unguka.
Wakashtaki konte Unguka, wakashindwa.
Akako kitwa konte Unguka.
Kwenye kipengele hiki ambacho kinasema eti konte Unguka, hili hatuwezi ilivuka upesi.
Hari gihamya nasomye ngo tujye twibagirwa amateka y'ibyatubayeho.
Tumesoma shuhuda akisema kuwa tunapokumbuka historia ya yale yaliyofanyika juu yetu,
Hari umugabo bita Sebanani w'u Rwanda.
Kuna mwanaume ambaye ni Sebanani huko Rwanda.
Yaragiye afata 2000 francs rwandais, ni nka 4000 sini,
Alienda akachukua Alichukua 4000 francs congolais équivaut à 2000 francs rwandais.
amadolari 2. Aragenda azishyira kuri konte ya Byiza.
Alafu akaenda akaziweka kwenye account ya Byiza.
Bamuha kano kaborudero.
Alafu wakampatia bordereau.
Mwebwe mubifata nk'ibyoroshye, Cyane cyane ku batararwanye ku intambara.
Ama risiti. Ninyi msichukue kama jambo jepesi, hasa kwa wale ambao hawakuweza kuifanyizia mabishano.
Akamaze kugafatisha,
Haka alipokuwa amekapata tayari, Sebanani yule wa Rwanda ni mwanaume ambaye ni msomi, yeye ana kauli kabisa,
Sebanani ni umugabo wize, afite imvugo, yari azi n'icyo agiye gukora icyo ari cyo.
Alikuwa anajua kile ambacho anakitaka katika watu.
Arakazana.
Mara hilo akaleta karatasi hii,
Agahereza bano bagabo bose banze ivugurura.
Akapatia upande wa wale waliokataa kazi ya uisho,
Ati muje muvuga ko
naye akawaambia kuwa eti mwe mnasema
iyi ari borudero ya konte ya bariya bagabo turi guhanga.
Eti hii ni risiti Ya bordereau ya kanisa la wale mwe mnavisema hivyo.
Y'itorero ryabo. Turahangana.
Yaani tukafanya nao mashindano makali sana.
Turagasoma inyuguti ku nyuguti.
Karatasi hii iliweza kusoma risiti hii, yaani nukta juu ya nukta nyingine, Neno kwa neno, mara wakashindwa.
Baratsindwa. Imana yacu ihimbazwe.
Amena.
Muracumva bakivuga ngo bafite borudero.
Byaraye n'icyo gihe.
Noneho ubwo twarabyibagiwe.
Turacyabyibuka mu mateka byatubayeho, yaani tunawe tunakumbuka katika kumbukumbu yaliyofanyika juu yetu.
Baturega 68,000 by'amadolari.
Wakatushtaki 66,000 za dola, 68,000 za dola za Kimarekani.
Buriya mwebwe ntabwo mumenya ibintu.
Nyinyi wamoja wetu hawafahamu vitu namna vinavyoendelea.
Buriya mu birego baturegaga,
Katika mashtaka walioweza kutuinulia,
ngo tweguye umutungo wa Kongo tuja kuwubika mu mabanki y'u Rwanda.
eti Yani mali ya Kongo imechukuliwa ikapelekwa katika benki za Rwanda.
Nicyo ni ikirego cyafungisha n'umuntu agahera mu
Hilo ni shtaka ambalo linaweza kufungisha mtu anapelekwa mahakamani.
Gusahura umutungo w'igihugu ukawujyana mu kindi.
Yaani ni kuchukua mali ya nchi pasipo agizo la serikali unaipeleka katika nchi nyingine, ni kupora.
Tuje impaka.
Mabishano ilifanyika.
Abadiyakoni bakoze mu mutungo icyo gihe begeranya raporo uko umutungo wakoze.
Mashemasi ambao walikuwa waweka hazina katika nyakati hizo wakafanya weka hazina wao katika miaka hiyo.
Babonye batsinzwe,
Walipoona kuwa wameshindwa,
ngo cyakora 68 twabaregaga
wakasema 68 ambayo tulikuwa tukiwashitaki haikupatikana,
ntabwo nyine gabonetse, ariko raporo bo banditse,
lakini ripoti ambayo wao waliweza kuandika
62,609.
Eti ni 62 na mia ngapi fulani na 609.
609. Ngo basi bazazana ngo ngaho.
Eti kwa hiyo basi walete hilo pesa.
Ngo burya bararyemeye.
Eti kwa hiyo wamekubali.
Iyo raporo ntivuga uko gakoze,
Ripoti hiyo inaeleza namna pesa za kanisa ziliweza kutumika na namna mitume na mashemasi waliweza kupelekwa kikazi nyakati hizo.
nuko nabo bayakoresheje. Reka dushimire Imana ko iyo ngingo yabatsinze.
Amen. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwa kipengele hicho waliweza kushindwa.
Iradiyo iri kugera kure.
Radio hii masafa yake inafika mbali sana.
Hari umudiyakoni uherutse kuva mu bariya barakare,
Kuna shemasi ambaye ametoka katika siku za usoni, alitoka katika wazushi, aliwakalisha akawauliza,
ngo yarabicaje arababwira ngo: "Mumbwire uko ari amafaranga yibwe, nze ndahamya ibintu by'ukuri."
muniambie kiukweli namna pesa zimeweza kuibiwa, niwe na niyashuhudia yale ambayo najua na mimi vizuri.
Baramubwira ngo bizwi n'abagabo batatu muri bo.
Nao akamwambia kuwa haya yanajulikana na wanaume watatu tu peke yake.
Byiringiro Zinowa ntarimo,
Eti Byiringiro Isinoa anayeshtaki hajui, yeye anashtaki asiyojua.
ntabizi. Ati abo batatu bariho barapfuye?
Akauliza, wanaume hao watatu wapo ama wamekufa?
Ngo barahari.
Wakamwambia hao wapo, muwalete mahali hapa.
Mubanzaniye. Abo ni Baranda,
Mmoja wakasema kuwa ni Baranda,
uwa kabiri Habumuremyi, uwa gatatu ni Simparinka.
wa pili ni Habumuremyi, wa tatu ni Simparinka.
Abo baba mu barakare.
Hao wote ni wa upande wa wazushi.
Ngo nibo bazi uko ayo mafaranga yibwe.
Eti ndio ambao wanajua vema namna pesa zimeibiwa.
Mwa kiriya gikundi cyose ngo nibo babizi.
Katika hilo kundi la wazushi wote, wale wanaume watatu tu ndio ambao wanajua namna pesa zimeibiwa.
Arabahamagara ati: "Mubazane bantu."
Akawaitisha kwa udharura ili waweze kumjia, wakakaa naye.
Bicarana nawe, barasobanura,
Wale wanaume wakaeleza moja kwa moja utaratibu.
basoza bamubwiye ngo nta faranga n'iri rimwe ryariwe.
Amen.
Amena.
Mwishoni wakasema kuwa hakuna hata pesa hata moja ambayo iliweza kuibiwa.
Dore, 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 dore.
Fuata kwa makini, sio shemasi ambaye anashuhudia hayo. Wewe ambaye unatufuata ukiwa kwa umbali, karibu.
Nari mpibereye.
Yeye urinde vuga izina ryawe naho.
Ni Wema mu Rubaya,
Ni Wema hapa Rubaya, alikuwepo katika kikao hicho kilifanyika hapo Numbi,
ni Inumbi. Nari nakenewe nanjye ndaba mpari.
naye alihitajika ili aweze kukuwepo.
Ariko umudiyakoni twaganiriye, ndi kumubwira ukuntu babeshe.
Yeye alikuwa ameongea na shemasi huyu na akamwambia namna wazushi walidanganya kuhusu kipengele hicho.
Ngo bari batabaje rero ngo baze kunyomoza Inumbi.
Nao na wale wengine waliitwa ili wawe kukanusha maneno ya ndugu yetu.
Noneho twicaye, ko nari natumiwe ngo nzahaboneke,
Nao walipokuwa wamekaa, kwa kuwa walikuwa wameshirikishwa,
baranyirukana ngo ntibashaka kumpaba,
mara wakamfukuza katika nyumba, wakamtoa nje, eti hawamtaki hapo.
ndetse n'amatelefone ngo bayafunge ntibafate.
Eti wakaamrisha kuwa hata simu ziweze kuzimwa.
Ibyo basobanuye byose biba ibinyoma,
Walioeleza yote mara yakawa uongo.
kuko raporo ya Simparinka niyo ihamya ukuntu amafaranga yakozwe.
Agera mikoro.
Amena.
Amena.
Yaani ripoti ya Simparinka ambayo anayo ni ambayo inaeleza namna pesa ziliweza kutumiwa.
Ariko ako ni agashya pe.
Arangije arababwira ati,
Mara mwisho akawaambia,
ubwo rero bamuvuze n'Ndagije,
ni wamemsema tayari ni ndugu Ndagije.
arababwira ati: "Rero igisigaye ni kimwe, muje imbere ya bene so, mubikubita imbere, mubasabe imbabazi ko mwababesheye, ibibazo tube turi kubigabanya."
Akawaambia basi kubalini mwende mbele ya ndugu zenu, alafu mpige magoti muombe msamaha kuwa mumewadanganyia, shida ziisha kanisani.
Bararahira,
Wakina Baranda wakakataa,
baramwinginga, baramusaba ahubwo: "Tubabarire,
nao akamwambia basi nawe tusamehe.
bari abantu bamaze kukwiringira ko uraja hamwe nabo,
Tayari wale wanaokubali kazi ya mwisho wamekuwa na shauku kuu ya kuwa utaweza kutubu kwao.
kandi nuja hamwe nabo wabajije icy'amafaranga, mu by'ukuri turaba dutsinzwe.
Na kiukweli ukienda kwa upande wao na umeuliza kuhusu swali la pesa, ukienda kwako wewe itakuwa kushindwa kwetu.
Tubabarire ubakoze isoni,
Tusamehe sana, wapatishe haya,
ariko natwe udufunike mu
lakini na sisi ufunike aibu yetu.
Arababwira ati: "Ntabwo mwemera kwihana?"
Na akauliza, hamkubali kutubu?
Oya, ngo twatura he?
Na akamwambia hapana, hapana. Je, tunaweza kimbilia wapi? Tunaweza ishia wapi?
Yesaya 28,
Isaya 28.
ngo hari abantu babonye aho baraza barashyira umutwe.
Kuna watu ambao waliweza kupata mahali pa kuficha kichwa chao, na fungu lake la 14 na fungu lake la 15.
14 na 15. Nuko rero nimwumve ijambo ry'Uwiteka, mwa bakobanyi mwe bategeka ubu bwoko buri Yerusalemu, mugira ngo twasezeranye isezerano n'urupfu, kandi ngo twuzuye n'ikuzimu.
Ibyago n'ibisandara bigahitanya igihugu ntibizatugeraho, kuko twiboneye ubuhungiro mu binyoma, tukaba twihishe mu bikari. Umwo ngo nimwo bashize imitwe.
Yaani wameficha kichwa chao katika masengenyo na zihaka.
Arababwira ati njye ntabwo nzihisha mu
Naye akawaambia, mimi siwezi kujificha huko hata kidogo.
Ubu yaraje kwihana, Imana ihimbaze.
Amen. Leo hii ametubu, tuko pamoja naye yule shemasi, Mungu atapewe sifa.
Rero reka tubabwire,
Acha tuweze kuambia neno hili.
Imana yari ifite ububasha bwo gutuma Abisirayeli batera i Kanani bakahafata umunsi umwe.
Mungu alikuwa na nguvu na uwezo wa kusababisha wana wa Israeli waweze kufanya vita Kanana na siku moja waweze kuinuka na ushindi wa nchi yote mzima.
Imana yari kubikora, ngo icyatumye itabikora,
Yari kubikora. Kilichomfanya Mungu asiweze kufanya hayo,
ngo bari kwirukanira abantu rimwe,
eti wangeweza kuwafukuzia watu wote kwa umoja,
bakazaja barageraho gutura inzira zigiye ku mugezi zararaye,
kiasi kwamba waweze kufika katika eneo na njia za kwenda kuteka maji na zimeweza kuchakaa kabisa na waweze kuziendea tena,
inyamaswa z'inkazi zaragarutse mu bantu mu gihugu,
na tayari wanyama wakali tayari wameweza kurudi katika nchi.
bizazira birukana buhoro buhoro.
Bali Mungu akasema kwa nitakuwa nawafukuza taratibu taratibu, pole pole, nimufata gasozi mugature hakigendwa.
Muje muhafata hakiri umukondoro, musange n'inzira zigiye ku mugezi zigiharuye.
Amen. Mkute njia tayari zikiwepo na mahali pa mapito.
Niko Imana izagenda idukorera.
Ndivyo Mungu atakuwa akienenda mbele zetu.
Hari uwavuze ngo kuki batarihanira rimwe ari nk'ijana?
Amina. Kuna yule ambaye alisema, je, mbona hawajatubu wakiwa takriban ya 100?
Ntabwo Imana yabikora gutyo.
Mungu hawezi fanya hayo kwa saa hizi.